CCM oye! Haya ndugu zangu, wakati nakuja nimepewa notice nikaambiwa leo kuna mpira tumalize mapema. Kwa hiyo tuendelee. Ndugu zangu, kuandaa mkutano huu ni jambo zito kidogo. Niruhusuni nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu yetu Rosemary Senyamule. Lakini nipongeze pia Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa na kamati zao zote kwa utendaji mzuri na maandalizi mazuri ya mkutano huu. Nipongeze watendaji wote wa CCM pamoja na wote waliosaidia pirika hizi kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kati ya mwaka 2022 hadi sasa yametokea mambo mengi. Baadhi ya wanachama, wapenzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi mbalimbali wamepatwa na changamoto mbalimbali za kiafya na wengine wametangulia mbele ya haki, akiwemo mwenyekiti wetu mstaafu na rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi. Kwa heshima ya wanachama na viongozi wetu hao, naomba tusimame dakika moja tuwaombee Mwenyezi Mungu alaze roho zao pahali pema peponi. Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Amina. Na kwa wale wenye changamoto za kiafya, tunamwomba Mola wetu Muumba awape uponyaji wa haraka. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mtakumbuka tulipokutana mara ya mwisho tarehe 7 na 8 Disemba mwaka 2022, pamoja na kufanya uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama chetu kwa kipindi cha miaka mitano 2022-2027. Mkutano huo pia ulipokea na kujadili taarifa ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ya utekelezaji kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka mitano 2017 mpaka 2022. Vile vile tulipokea taarifa ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020 na 2025, na pia tulipitisha marekebisho ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Aprili 2022. Baada ya kukamilisha ajenda hizo muhimu kwa mustakabali wa chama chetu na taifa letu, mkutano huo wa kumi ulitoka na maazimio mbalimbali kama yanavyoonekana kwenye taarifa zilizogawiwa. Nadhani wajumbe ziko kwenye mikoba yenu kwa urahisi wa rejea na ufuatiliaji. Katika mkutano huu unaoanza leo, tutafanya kazi zile zile na kupokea taarifa ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2022 hadi 2024, kupokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na vile vile tutakuwa na uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanzania Bara. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama mnavyofahamu, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kikao chake kilichoketi tarehe 1 Septemba 24 na Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake cha tarehe 16 mwezi wa kwanza 25, vikao hivyo viliridhia ombi la ndugu Comrade Abdulrahman Kinana kupumzika katika utendaji wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara. Kwa muktadha huo na kwa kuzingatia ibara 13 ibara ndogo ya kwanza B na ibara 130 ibara ndogo ya pili za katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 22, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara ipo wazi. Mheshimiwa Kinana anapumzika baada ya kukitumikia chama chetu kwa muda mrefu katika nafasi mbalimbali za uongozi tangu wakati wa TANU hadi CCM.
kabla ya mfumo wa vyama vingi na hata baada ya mfumo huo kurejeshwa tena nchini. Kipindi chote hicho hadi leo, ndugu Kinana amekuwa mmoja wa makada watiifu wa Chama cha Mapinduzi na wenye uzalendo usiotiliwa shaka kwa nchi yake. Amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa bara. Mbali na utumishi wake ndani ya CCM, ndugu Kinana pia alikuwa ni mmoja wa maaskari hodari aliyetumikia nchi yake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania hadi kufikia cheo cha kanali, na ndio maana mara nyingi tunamuita Kanali Kinana. Ndugu Kinana pia alitumikia nchi kwa nafasi mbalimbali serikalini ikiwemo waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inamshukuru sana sana na kumpongeza kwa dhati ndugu Abdulrahman Kinana kwa uongozi wake thabiti katika utumishi wake ndani ya CCM na serikalini. Tunamtakia mapumziko yenye furaha, afya njema na umri mrefu, pamoja kumuhakikishia ushirikiano wetu kwake. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kama nilivyoeleza hapo awali, tarehe 7 na 8 Disemba 2022, mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, pamoja na mambo mengine, ulipokea na kujadili taarifa za Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka 5. Baada ya mjadala ule mrefu, mkutano huo ulifikia kutoa maazimio. Vitabu vya maazimio vimegawiwa na viko kwenye mikoba yenu, ambavyo yaliagiza chama na serikali kuchukua hatua zitakazoleta ufanisi zaidi katika kuimarisha chama na utendaji serikalini. Kwa upande wa chama, tuliagizwa kufanya yafuatayo: moja, kutoa mafunzo ya siasa, itikadi na falsafa ya ujamaa na kujitegemea katika mazingira ya sasa kwa watendaji pamoja na viongozi na wanachama. Lakini pili, kuendeleza mageuzi ya kiuchumi kwa kusimamia utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi. Tatu, kuimarisha mfumo wa utoaji haki, demokrasia, uongozi bora ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nne ni kuimarisha uwezo wa chama na jumuiya zake kujenga misingi imara ya uchumi na kisiasa. Na tano, kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utendaji wa chama. Nitagusia kwa ufupi baadhi ya mambo yaliyotekelezwa yaliyoweza kukiimarisha chama chetu. Katika kipindi cha mwaka 22-24, chama kiliendesha mafunzo ya kiutendaji katika ngazi za mikoa, wilaya, wadi hadi jimbo. Aidha, tulipata fursa ya mafunzo nje na ndani ya nchi katika ngazi mbalimbali, na nje ya nchi tulikwenda sana nchi ya China na India, na tunawashukuru kwa kushirikiana nasi. Katika hatua nyingine, tumerahisisha shughuli za kiutendaji kwa chama na jumuiya zake kwa kununua vyombo vipya vya usafiri katika ngazi za taifa, mikoa, wilaya, kata, jimbo na hata kwenye mashina. Tayari tumenunua magari 194 yaliyosambazwa kwenye ofisi 149 za wilaya kati ya ofisi 168, sawa na asilimia 88.7. Aidha, tumetoa magari 32 kwa ofisi za CCM katika mikoa yote. Vile vile tumetoa magari 9, yani matatu kwa kila jumuiya za CCM wazazi, UWT na UVCCM. Ni shabaha yetu kuhakikisha wilaya 19 zilizobaki zinapata magari mapya kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. CCM oye! Katika ngazi ya kata, wadi za CCM, kata na wadi za CCM, tumegawa pikipiki 4 kwa kila ofisi nchi nzima. Hadi mwezi Novemba 2024 tulikuwa tumekamilisha zoezi hili kwa 100% nchi nzima. Tumefanya maamuzi haya tukitambua kwamba msingi wa chama chetu ni wanachama wetu, ni watu.
Ambao wako katika ngazi za chini, ambao ni lazima tuwafikie. Sasa kwa hii kazi tulioifanya, hakuna sababu kwa nini watendaji katika ngazi za mikoa na wilaya na kata na jimbo wasiwafikie wanachama wetu kule chini. Pamoja na hayo, leo kama mlivyoona, umoja wa vijana nao wamefanya mbwembwe zao kushindikiza msafara wa mwenyekiti kuja kwenye mkutano huu, kusindikiza kwa mapikipiki, na hiyo ni sehemu ya kutoa nguvu kwa umoja wa vijana katika masuala ya usafiri. Chama kinajipanga sasa kutafuta usafiri kwa ajili ya mabalozi wetu. Ninaamini na ni imani yangu au imani yetu kwamba vyombo hivi vitaongeza tija katika utekelezaji wa majukumu ya kuimarisha chama chetu. Hivyo niwaombe viongozi tuvitunze vyombo hivi na vitumike kwa kazi za kukijenga chama chetu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.